Nikukaribishe karibu sana rafiki popote ulipo, habari ya kutwa yako kwa siku nzima ya leo. Basi asante sana kwa kuchagua kusikiliza 87.5 Radio Kila FM. Karibu katika wasaa wa maisha halisi. Ndio, naamini umetulia sasa wakati huu unafuatilia maisha halisi kupitia hapa Radio Kila FM. Mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha, karibu sana. Na kuna sehemu ambayo jana tumefika, rafiki yetu Skola alipata nafasi ya kutueleza, ndio kwa haraka kweli na kupeleka spidi, kwa sababu najua weekend tena, najua leo tunakutana mpaka Jumatatu, kwa natamani nisogee sogee zaidi leo angalau tufike pahala. Skola amekwama jana, katueleza yeye amezungumza na dereva na akampa kiasi cha shilingi 20,000. Lengo ni kufika nyumbani kwake. Anajaribu tu kwenda kuangalia, mbona kama haelewi. Skola anasema kubwa linalompeleka ni baada ya kuona mume wake kuna mabadiliko ambayo yapo, yani amebadilika, na hata sentensi ambayo mume wake amemueleza kwamba yupo kazini, yuko busy, bado Skola amesema hapana, mimi na mashaka sana, na mimi nina mashaka kwa sababu tu mume wangu mimi ananipenda sana. Upendo unapopungua, hasa kwa mtu ambaye unaona kuna vitu alikuwa akikutendea, alikuwa akivifanya kwenye maisha yako, unapoona vinapungua, basi unaamini pengine upendo umepungua. Hata kama anaambatanisha ubize kusema kwamba pia yuko bize sana, lakini Skola anasema anaamini kuna vitu vimepungua, yani upendo umepungua. Hii sababu imemfanya aelekee dereva aelekee huko. Skola anasema wanaelekea nyumbani kwake, yani anaelekea kwake sasa kujiridhisha. Naamini njia anayoitumia ndio njia ambayo itamridhisha yeye. Kwa nini mume wake hajaja siku nyingi kwa shangazi yake kumtembelea, kujua hali yake? Ndio Skola anatueleza. Skola anasema mimi nimesogea, nimefika mpaka nyumbani. Yes, hapa ni nyumbani kwangu, ndipo napoishi na mume wangu kwa muda wote, kwa siku zote za maisha yetu, ndio za mapenzi yetu, yes, za ndoa yetu, mimi na mume wangu. Skola anasema nimefika hapa, nilimwomba dereva nikamwambia naomba usogee mpaka hapa mlangoni kabisa. Ndio Skola anasema nimefika hapa. Skola anasema nilishuka kwenye gari na mtoto wangu nimembeba. Sasa ili geti, yani huu mlango wetu kidogo una changamoto kufungua, lazima utumie nguvu hasa unapoingia, ni kusukuma. Na kawaida yetu sisi, yani geti ili ukiona unalisukuma, yani unataka kuingia lazima usukume kwa kuingia ndani. Yani geti liingie ndani, yani kimlango kidogo, geti kubwa lakini lina kimlango kidogo katikati. Na mimi nikizungumza hivi una mtu ananielewa. Kwa hiyo hichi kimlango huwa tunapokifunga kabisa unajua kabisa mtu hayupo, ndio. Lakini unapoona unaweza ukakisukuma ukafungua, yani unajua kabisa ndani kuna mtu, ndio, yani unajua tupo. Skola anasema shuka. Kwa hiyo unajua kukisukuma hichi kigeti kutumia nguvu kidogo. Nimeomba dereva basi naomba ushuke unisaidie kwa sababu nimebeba mtoto. Skola anasema dereva aliposukuma huu mlango, mlango ulifunguka. Skola anasema mimi nimeshtuka, mlango kufunguka tu kwanza, na hali ya kuwa mume wangu aliniambia yupo kazini, yani ndani kuna nani? Skola anasema yote nayafanya si kwamba kuna mtu kaniambia chochote, ila nasikia moyo wangu unanisukuma fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, ndo mimi najikuta nafanya tu, sijui nakutana na nini. Skola anasema mlango uliposukumwa mimi nikaingia ndani. Dereva akasimama hapa, nikamwambia inatosha, msaada umenipa inatosha. Yes, nitaka unisaidie kufungua mlango. Lakini huyu dereva ananieleza tu, namuona kama kuna kitu anataka kuniambia, yani ananieleza kama pengine niachane na ninachokifanya, lakini mimi nasogea mbele tu zaidi. Skola anasema nilisogea mpaka hapa Kwenye mlango sasa ambao unaunganisha sebleni, yani mlango wa yani kibaraza hichi ambacho kifungua unakutana na sebule, yani moja kwa moja. Skola anasema nikafungua mlango naona pia huko wazi. Skola anasema nimeingia ndani, yani kitendo cha kuingia hapa sebleni. Skola anasema mimi kwa macho yangu yasikia na kueleza, yani moyo wangu ulishtuka zaidi baada ya kumkuta dada yangu kipenzi. Dada yangu kwa miaka na kipindi chote amekuwa akinitia moyo na kunipenda zaidi, lakini kwa namna na mazingira ambayo nimeyakuta hapa nilishangaa sana. Skola anasema nimemkuta dadangu kavaa kanga moja, amelala na tumbo, yani amelala kwenye kochi hapa, anatingisha tingisha miguu, yani dada yuko hapa, yani hana wasiwasi kabisa. Mezani hapa kuna vinywaji. Ndio Skola anasema yani nimefungua mlango dada kushtuka, kwa sababu mimi nimefungua mlango dada anatingisha tingisha mguu, yani kutaka kujua nani huyu kaingia. Yani dada yuko kabisa kajiachia. Skola anasema dada aliponiona na mimi nimemuona dada yangu kabisa, Skola anasema niliishiwa nguvu. Sasa nilipiga tu kelele. Kwa dereva naye pia kama alikuwa anajua, kwa sababu kila hatua zangu alikuwa aniachi. Yani nimeshamwambia umeshanisaidia kufungua mlango, inatosha, lakini bado dereva alikuwa pembeni pembeni yangu, yani yuko pamoja na mimi. Skola anasema dereva aliniwahi kuchukua mtoto akamlaza kwenye kochi. Dada yangu naye kwa spidi akanyanyuka akakimbilia chumbani. Skola anasema mimi nikaenda jikoni moja kwa moja. Skola anasema nafungua kabati, yani nafungua jikoni hapa. Yani ukiniambia natafuta nini sijui, lakini mimi natafuta chochote nitakachoweza kumjeruhi dada yangu. Skola anasema natafuta kisu, yani hapa mimi niko spidi na kweli. Skola anasema nikapata kisu. Skola anasema dereva sasa yeye yuko busy kweli kweli, yeye yuko spidi, katoka nje upesi kwa ajili ya kwenda kufunga ule mlango. Skola anasema anarudi nakuta mimi niko hapa kwenye mlango, yani ninabamiza huu mlango niingie hiki chumba ambacho dada yangu kaingia. Skola anasema ninatoa kila aina ya kauli chafu, kila aina ya matusi. Skola anasema namtukana dada yangu, namwambia fungua mlango, kumbe wewe ni mbaya kiasi hicho, umefanya kwa wengine na bado unakuja kwa mume wangu, nitakuua leo. Skola anasema dereva ananituliza hapa, namwambia niache, niache. Dereva ananiambia ninakuomba usifanye chochote Skola, usifanye chochote. Skola anasema ninapiga kelele kama ni yani unajua nimechanganyikiwa. Dada amejifungia yuko chumbani. Skola anasema hapa ni vurugu. Nikamwambia sasa utakaa mpaka muda gani? Hii ni nyumba yangu. Nitakapofanikiwa kuvunja huu mlango, nitakapoingia ndani lazima nikumalize. Sijui uniwahi mimi ama mimi nikuwahi wewe. Siwezi kukuacha salama. Nikamtaja kwa jina dadangu, siwezi kukuacha salama, lazima nikuue, nitakuua tu, na mimi hapa sitoki, nitakuua. Dereva ananituliza, nyumba hii mwanaume ni huyu dereva tu. Nyakati na muda huu sina masikilizano, siwezi kumsikiliza mtu yoyote. Mtoto wangu analia. Skola anasema mtoto yuko kwenye kochi hapa analia kweli kweli. Lakini dereva hakunipa nafasi hata ya kuendelea kubamiza mlango. Dereva ananituliza, mimi ninalia kwa uchungu, nimwambia hujui tu. Hujui kiasi gani mimi mume wangu ananiuma. Hujui kiasi gani mimi nimeteseka kwenye mahusiano. Hujui kiasi gani. Hujui tu. Hujui tu, niache. Skola anasema maumivu hayaelezeki. Yani siwezi kuzungumza kwa namna nilivyokuwa nikijisikia. Skola anasema namwambia dereva bora angekuwa mtu baki, angekuwa mwanamke mwingine nisiyemjua, Dada yangu mimi, dada yangu kipenzi, kunitendea ubaya huu. Skola anasema nikamwambia dereva, hujui tu, mbona mimi nimemheshimu sana katika nyakati zote, hata wakati mume wake alipokuwa anataka mimi kunidanganya, mbona nilimheshimu na kumpa kiwango cha ushemeji. Kwa nini yeye amenitenda hili? Kwa nini ameniumiza hivi dadangu? Eti ananipenda, ananipenda hivi. Skola anasema nalia kwa uchungu kweli kweli. Ndio. Skola anasema huyu baba tulimpa shida kweli kweli. Udereva alitumia kila aina ya mbinu ndio kunituliza na kuniambia tuondoke. Nikamwambia niondoke kwangu, nimwache mwanamke mwingine kwenye nyumba yangu? Hapana. Skola anasema mimi nikawa nazungumza kwa sauti na mwambia dadangu, utakaa huko mpaka kesho, utakaa huko milele, utakaa huko utaishi vipi? Utatoka tu, na utakapotoka huko lazima dunia ijue kwa kile ulichonitendea. Skola anasema nilimpigia simu shangazi yangu na kumwelezea kila kinachoendelea, lakini pia nilimpigia simu mume wangu na mume wangu hakupokea simu. Napiga simu mume wangu hapokei simu. Nikatuma message, mume wangu hakujibu. Skola anasema nipo hapa. Dereva aliniambia kitu, akaniambia shangazi yako anakuja. Hii ni aibu sana, lakini si kwako tu Skola inatokea hali kama hii. Unajua wanaume tumeumbiwa tamaa, wanaume tuna mapungufu yetu pia, lakini hupaswi kabisa yani kuyazungumza, unaendelea kuyazungumza. Kitendo ulichokuwa unataka kukitenda ni kitendo kibaya sana. Huyo ni dada yako tu, yani huyo ni dada yako. Haya yanatokea, tushashuhudia mafumanizi mengi tu, na baada ya hapo mambo humalizika na watu hurudi kuendelea na maisha ya kawaida. Nikaambia wewe hujui tu. Dereva akaniambia najua, mimi pia nina mke, mimi nipo kwenye haya mahusiano, tena ni ndoa kama ilivyo kwako. Sasa wewe leo umefumania kwa dada yako, mimi mambo kama yashanikuta. Ndio. Kwa hiyo hebu tulia, tulia. Skola anasema kweli shangazi alifika hapa. Nakumbuka shangazi akamuita kwa jina dada yangu, akamwambia nimefika hapa, kama hutofungua mlango basi mimi sio shangazi yako na yule kule si baba yako, huna wazazi wewe. Nipo hapa nje, fungua mlango, ni mimi shangazi naongea, fungua mlango. Skola anasema dada yangu alifungua mlango, tayari dada ameshavaa nguo zake. Shangazi akamwambia naomba utoke, toka tu. Skola anasema dereva amenishika mkono kuhakikisha mimi sitanyanyuka hapa kuendelea na vurugu. Skola anasema shangazi alinitoa chumbani huyu dada yangu kipenzi, dada ambaye huumia kwa ajili ya maisha yangu, dada ambaye ana uchungu na maisha yangu, mara zote amekuwa akinitetea na kunipigania. Sijui kilichotokea sasa ni nini, hata shangazi anashangaa. Swali la kwanza shangazi alimuuliza, akamtaja kwa jina, akamwambia ni wewe, ni wewe uliyemchukua Skola wangu kwangu, ukasema unaishi naye na haya ndo malipo unamlipiza haya. Mbona nyinyi ni ndugu? Kwani kumtenda mdogo wako kiasi hicho, ubaya wa kiwango hiko? Baba yenu akiyajua haya, mama yenu akiyajua haya, ni kitu kibaya sana. Dada yangu alipiga magoti akimwomba msamaha shangazi.
Akiniomba msamaha na mimi. Shangazi akasema kesi haiwezi kuisha hii. Lazima mume baba kwenye hii nyumba awepo. Naamini wewe umekuja hapa kwa sababu ya mtu fulani, si ndio? Na naamini wewe ndio umemwambia asipokee simu zetu, si ndio? Na wala asijibu message kwa sababu unajua kilichotokea huko. Sasa wewe na kutuma umpigie simu hapa. Kama utatoka nje kaongee naye, umwambie aje haya mambo tuyamalize, umwambie shangazi nimefika. Kabla hajafika mbali tuyamalize hapa. Aje sasa hivi. Na inaonyesha kwa namna ambavyo wewe ulikuwa umevaa, huyu bwana hayuko mbali wala hayupo mbali. Pengine ikatoka kidogo anakuja, si mtu ambaye yupo kazini. Ina maana kuna mapumziko mliyapata hapa. Skola anasema nakumbuka dereva aliniambia, Skola, punguza jazba, aliyetenda kosa acha aonekane yeye ndio mwenye kosa. Unachotaka kukitenda hapa, tatizo litakuwa kubwa, utaonekana wewe na wote mmekosea. Baki hivi hivi, mwenye hatia baki kuwa na hatia. Skola anasema dereva amenituliza hapa. Shangazi alizungumza na kweli, baada ya dakika chache tu huyu dada yangu kuongea na simu, kweli alienda kumpigia simu huyu mwanaume. Skola anasema nipo hapa na dada yangu na shangazi na huyu dereva, kweli mume wangu alifika hapa. Mambo yamekuwa makubwa. Nakumbuka shangazi alimkaribisha mume wangu akamwambia kaa hapo. Unajisikiaje kikao hiki ambacho muda huu mke wako angekuwa amepumzika? Kumbe ndo maana hutaki kuja. Tunakwambia unafika lini, unakuja lini, spidi imepungua. Kumbe kwa mambo haya yalikuwa yanaendelea. Mimi sijapenda kabisa. Kweli nimechukizwa na hiki kilichokuwa kinaendelea hapa. Mbona hamna huruma nyie? Mbona muogopi? Yaani hamna hata hofu kabisa wewe na shemeji yako. Mbona muogopi? Skola anasema. Shangazi alimuuliza dadangu, kwa nini umemtendea mwenzako hivyo? Mna ugomvi? Pengine hiki ndo kisasi umeamua kulipiza? Nakuuliza wewe. Dadangu hana anachojibu zaidi ya kusema naomba mnisamee. Sitarudia tena. Shangazi akamwambia lazima mtarudia kwa sababu mnaonekana mmeanza muda mrefu. Nyie mmeanza kudokoana muda mrefu. Yaani haya ni matokeo tu. Haiwezekani wewe useme utorudia tena wakati tumekukuta hapa. Mwenzako amekukuta una kanga mmoja, yani upo kwenye nyumba yake kama ni kwako. Mbona hauna aibu? Tena umekuja na begi kubwa kama lile, useme utorudia tena? Hapana. Kwani unakosa nini kwa mke wako mwanangu, ikakupelekea mpaka uende kutoka kumchukua shemeji yako, yani dada wa mke wako? Ni nini unachokitafuta? Nakumbuka shangazi alimuuliza mume wangu. Nakumbuka mume wangu hakuzungumza kitu zaidi ya kumwambia shangazi kwa kutingisha kwa kichwa kwamba anasikitika, kuonyesha kusikitika. Shangazi akamwambia sasa unasikitika ujibu kitu? Kikao cha kwako hiki. Unasikitika sawa, jambo ni baya, wewe mfanyaji si ni wewe? Skola anasema. Shangazi alimuuliza swali, unampenda mke wako? Mume wangu alijibu ndio. Kwa nini umemtenda hili sasa? Yaani kwa nini? Hebu mtueleze, yani mambo yalikuwa kuwaje?
Skola anasema nakumbuka dada yangu alikuwa ndo mzungumzaji zaidi. Nakumbuka aliingilia katikati ya mazungumzo akasema, nisameheni mimi, shemeji yangu anakosa, mimi nimemshawishi kwa nguvu zangu zote. Nakumbuka alikuwa akijitetea sana, tena amekuwa akitetea sana ndoa yake na kusema hawezi kumtenda haya mke wake, lakini mimi nimekuwa ndo nikimlazimisha, nikimwambia hakuna atakayejua chochote, kwa sababu kwa nyakati hizi anahitaji faraja. Niliamini mdogo wangu bado, kwa sababu nilipoona amejifungua mtoto mwenye matatizo niliona kabisa bado anahitaji kukaa bado kwa shangazi. Kwa mimi niliendelea kuwa na mahusiano na huyu mwanaume kama kumfariji tu. Skola anasema nakumbuka shangazi alisimama akampiga kibao dada yangu, akamwambia, mimi kwa nafasi yangu mimi nakwama hapa, ninachokitaka ni kitu kimoja. Wewe unampenda mke wako, utamfata kule kwangu na utamchukua, sio sasa hivi. Haimaanishi kwamba kwa sababu tumewafumania eti nimtoe mtoto wangu Skola aje hapa kwa haraka eti kwa sababu ya kuzuia nyinyi msiendelee. Nyinyi endeleeni. Endeleeni na mambo yenu ya kipumbavu, si ndio? Endeleeni. Kikao kini cha kwanza, lakini kuna kikao kingine ambacho siwezi kumaliza hili jambo bila wazazi wa Skola na dada yake. Unasikia? Skola, simama, unarudi nyumbani kwangu na mjukuu wangu. Alafu nyie ambao mnaendelea kufarijiana, endeleeni kufarijiana. Mmekosa adabu kabisa nyie. Skola anasema dada alipiga magoti kila muda na olia na kuomba msamaha. Lakini nakumbuka mume wangu alimshika mkono shangazi na akatoka naye nje. Sijui walizungumza nini, lakini nakumbuka sana dada yangu alitoka, alisimama hapa, ikaenda chumbani kuchukua vitu vyake akatoka. Na baada ya hapo mume wangu aliingia tena ndani. Nakumbuka aliniomba msamaha. Kaniambia, mke wangu mimi nisamehe. Dada yako ana matatizo sana. Dada yako amekuwa akinishawishi kwa muda. Mimi ninajua kabisa, nafikiri unafahamu namna ambavyo kwa kiwango kikubwa mimi nakupenda. Skola anasema sikuweza kujibu ndio au hapana. Zaidi nilitoka nje na mimi kumfuata shangazi. Tupo na rafiki anaitwa Skola. Skola anashare nasi. Skola anasema nakumbuka nyakati kwangu zilikuwa ni nyakati ngumu sana, kwa sababu huyu mimi ni dada yangu, tena ni dada ambaye alikuwa anaumia kuona mimi nateseka. Ni dada mwenye upendo na mimi. Ni kweli nimekaa kwa dada, nimesoma, ndio nimeishi kwa dada yangu, nimeishi kwa shangazi yangu na nikaishi pia kwa dada yangu. Na yeye ndo alikuwa akinipenda mimi niishi kwake. Pale tu dada alipofunga ndoa yake, alipoolewa, kanieleza basi mdogo wangu, ndio utakuja kuishi kwangu na kupenda sana. Lakini mwanzo mimi nimekuwa sina upendo na dada yangu, nimekuwa nikimchukia sana dada, hasa zile hatua zake. Lakini baadaye nafikiri ni utoto na kukua kuna mengi, lakini nilipokuja kujua maisha, yes, kukutana na matukio mbalimbali yakanifanya kumbe kujua kumbe dada yangu mimi ananipenda sana. Nilishaufungua moyo wangu na kumweka dada yangu nafasi ya kwanza kabisa. Lakini kwa kitendo alichonitendea dada yangu kimeniumiza sana, kimenirudisha nyuma, kimenisononesha, kimenipa tabu, kimenipa mahangaiko. Unajua kuhangaika.
Yes, kuhangaika, yani moyo unahangaika. Picha inayonijia moyo wangu unahangaika. Nimefika nyumbani, shangazi amekuwa ni mtu wa karibu kunituliza. Nakumbuka shangazi akanieleza, kwa nini umekuwa ni mtu wa kupata matukio haya? Nafikiri kuna namna umeruhusu mlango. Umefungua mlango wa kuamini sana mtu. Umemwamini sana ndugu yako, ni dada yako, lakini kuna vitu lazima uweke mipaka. Nikamwambia shangazi, sasa mimi sijui chochote. Na mbona hata dada kwangu alikuwa hataji kivile mara kwa mara. Seme tuna, yani heshima ipo ya mtu na ndugu, lakini shangazi akaniambia hapana. Sasa Mungu atakusaidia utakaporudi kwako. Nikamwambia kwangu wapi? Shangazi, siwezi kurudi mimi. Siwezi kurudi kwa yule mwanaume tena. Shangazi nakumbuka aliniambia. Akaniambia mwanaume wako amezungumza na mimi. Mwanaume wako amezungumza na wewe. Na chanzo cha yote umekigundua. Ndugu achukiwi, usimchukie ndugu yako. Nimekwambia tengeneza mipaka utakaporudi kwenye nyumba yako. Na yule ni mume wako. Unataka kuniambia nini? Mimi sitaki kukaa na mke wa mtu hapa kwangu. Mimi nimesimama nafasi. Mimi ni mzazi. Kuwepo kwenye hicho kikao sio kwamba tumepoteza muda bure pale. Maneno mume wako linaeleza ni maneno ambayo ya kujuta. Alishakutendea kosa kama hilo tena. Nikamwambia shangazi hapana. Akaniambia sasa yapaswa urudi kwako. Utakaa hapa kwa muda huo, lakini hata baba hata mama sidhani kama unaweza kutoka hapa uende kwa baba na mama tena. Skola anasema nikamwambia shangazi ni kweli. Shangazi akaniambia sasa rafiki yako wa karibu, kipenzi chako, haya mambo tunazungumza kama wanawake. Mama yako nimemweleza. Mama yako amelibeba. Amelibeba na nikamsihi sana asimueleze chochote baba yako, kwa sababu sisi ni wanawake tunayabeba haya. Ninakuomba sana sana. Najua ni kipenzi cha baba. Mimi shangazi yako ni mwakilishi. Mimi si shangazi yako. Imetosha kwangu, imetosha. Nimeshaongea na wifi yangu, nimemweleza mama yako, tumemaliza. Usije ukanyanyua simu yako kumpigia baba yako, kumwambia chochote. Mapema sana. Mbona mmeishi vizuri? Mungu amekujalia mtoto huyu wa tatu. Hapana. Sawa. Skola anasema shangazi alinitia moyo sana. Taratibu siku zikasogea. Nakumbuka nilimwambia mama yangu, sio kwamba nawatenga watoto wa dada yangu, lakini naomba watoto wangu mimi warudi, kwa sababu watoto wetu wote walikuwa wapo kwa mama, yani kwetu. Skola anasema nilimwambia mama, naomba watoto wangu, sitaki mazoea tena. Simchukii dadangu, nitamheshimu, lakini nataka watoto wangu warudi na karibia kurudi nyumbani kwangu. Ndio. Skola anasema nakumbuka mimi na shangazi yangu, hii siku narudi kwangu, shangazi alinipeleka, na ilikuwa ni siku kwangu, naiona ni siku mpya.
Ni siku mpya kwa sababu mume wangu ananieleza kila dakika. Ananieleza na kuniambia na kuomba sana sana, chukulia mambo katika namna ya kwamba yameshapita, yasiishi kabisa kwetu. Skola anasema siku zikasogea. Nakumbuka siku zimesogea, niko hapa na maisha yanaendelea. Naamini kabisa yaliyopita yamepita, mimi nimeyasahau. Skola anasema lakini dadangu hajawahi kunitafuta, na wala mimi sitaki kumtafuta kuchimba chimba vingine, kwa sababu shangazi ameniambia niwe na mipaka. Tayari ni dada yangu tu, undugu upo, lakini kwa kilichotokea ni kitu kikubwa sana. Nafikiria tu kwa nini dada alinitendea hili, sijui. Mbona dada ananipenda sana, kwa nini kanitendea hili? Kuna wakati nakaa na kufikiria sana. Skola anasema siku zimepita sasa sana tu, nakumbuka kama mwaka umeshakatika tangu mambo yote yametokea haya, na tumeruhusu maisha mengine yameendelea. Lakini maisha ya dadangu ni kwamba yamebadilika kabisa, yameharibika kabisa. Skola anasema nakumbuka siku moja nikiwa niko nyumbani hapa, nimetoka kazini, nipo nyumbani, ni muda sasa, kwa namna ambavyo umefika mwaka, na huu mwaka kweli ni mwaka ambao hata mimi sijaongea na dada yangu. Yaani unajua kuna namna tuna hizi simu sasa hivi, yani kwamba unaona mtu kaweka kitu, yani kuonana kwa kupitia hizi status. Yes. Yani hivyo, yani naona dada yangu mimi yuko hai kwa sababu kama anapost basi ni mzima huyo. Tunasema tunasalimiana kwa style hiyo. Ya, na mimi anaona kwangu na maisha yanaendelea. Lakini kwa kuweza kunyanyua simu, kupiga simu kumbe dada vipi unaendeleaje, hiyo haipo. Na yeye kunipigia simu, mdogo wangu unaendeleaje, hiyo haipo. Lakini tunaonana, natazama mambo yangu nayofanya, na yeye mimi natazama ya kwake. Ndio Skola anasema maisha hayo sasa. Lakini muda umesogea sana, mwaka na kitu kidogo kama na miezi miwili. Skola anasema hii siku nakumbuka nimetoka kazini, nipo hapa nyumbani. Sasa unajua unapotoka, yani napofika nyumbani mimi kwanza naangalia mambo yangu ya familia yangu kwanza. Kwa hiyo simu mara nyingi niko nayo mbali kweli kweli. Skola anasema niko hapa napambana na mambo yangu, familia yangu. Skola anasema nimemaliza ndo nashika simu. Skola anasema nafungua simu yangu nakuta nimetumiwa ujumbe. Skola anasema sasa mimi namba ya mume wa dada yangu mimi sina, tangu upouzi naye alionielezaga kipindi kile na mambo ya kurukaruka kwao, sikuwahi mimi kuizingatia. Lakini nakumbuka message imeingia kwanza, akaanza kujitambulisha, mimi ni fulani, anakajitaja kwa jina la yani mume wa dada yangu. Akaniambia pole sana kwa alikokuta, mimi ndo nafahamu hii leo, mambo ameyaficha ficha sana, kwa nini hukunieleza? Umeona aliyotokea? Nilikuelezea dada yako alivyo, ndio maana na wewe nilitaka kabisa niwe na wewe. Umeona amekuwahi sasa. Skola anasema nakumbuka message nimesoma hapa, huyu ni mume wa dada yangu, ni muda sasa umepita, na tangu waliponieleza naye ujinga wake sikuwa tena mimi na ukaribu sana na hii namba, kwani nilipoingia kwenye ndoa mimi na mume wangu sikutaka usumbufu tena, kwa sababu ni baba ambaye alikuwa akinisumbua sana, kunihitaji katika mahusiano, kunihitaji katika mapenzi, na aliyakuwa mimi namheshimu sana dada yangu kwa nyakati hizi. Naamini dada yangu ni kila kitu kwangu. Sikutaka nimtendee ubaya dada yangu wala kukubali kuwa na huyu kwa sababu ni shemeji yangu. Skola anasema kwa hiyo message ilipoingia kwanza kujitambulisha kwake na kunielezea haya ilinishangaza sana.
Lakini bado niliona ni upuuzi, sikuijibu. Skola anasema nakumbuka alituma message nyingine, yeye anaziachanisha anaziachanisha anaziachanisha. Kumbuka alituma message nyingine akaniuliza, umeona ujumbe wangu, mbona hujanijibu? Na naamini umeusoma. Skola anasema pia sikuijibu. Skola anasema nakumbuka alituma message nyingine. Skola anasema akaniambia, naona hutaki kunijibu. Skola anasema sikuijibu pia. Sasa wakati hizi message zinazidi kuingia, tayari na mimi muda wa kupumzika unafika. Kwa hiyo sikushika simu tena. Skola anasema nakumbuka asubuhi nimeshika simu. Skola anasema nakuta zimetumwa pesa pesa, yani pesa pesa, yani ni pesa tu, yani ni pesa zimetumwa. Unajua tena unakutana na message za hela, umetumia kiasi fulani, umetumia kiasi fulani, yani ni pesa dabu dabu, yani zimeingia hela, si mchezo. Skola anasema mimi na mume wangu tunapambana, lakini kiukweli uwezo wa maisha ya dada yangu, yeye na mume wake ni watu wenye fedha, yani ni watu wenye uwezo zaidi yetu sisi, yani kifedha. Kwa hiyo mimi na mume wangu tunafanya kazi ofisi moja, lakini nafasi tofauti tofauti. Skola anasema pesa ambazo zimeingia kwenye simu yangu ni pesa nyingi sana. Hata ukisema malipo ya mishahara yetu, yani mishahara yetu mimi na mume wangu ukichanganya, bado haifikii pesa ya iliyotumwa hapa kwa mkupuo mmoja. Yani imetumwa pesa, katuma pesa, katuma pesa, yani michepuo ya pesa imeingia kama 6. Kuna ambayo imeingia kwenye simu kawaida, yani kwenye mtandao, yani simu kwenye line, na kuna ambayo imeingia kwenye mfumo, yani kwenye account ya bank, yani hizo na, yani message zile zinaingia. Hivi niseme kama hivi niseme kwenye kupitia NMB Bank, yani imeingia kupitia, yes, inapewa message kwamba tayari kuna account kule, yani kwenye account yangu kuna pesa imesoma, yani mimi nimewekewa. Kwa hiyo message ni nyingi kweli. Siku nasema nilishangaa. Alafu baada ya hapo akatuma message nyingine, uwe na siku njema. Skola anasema hata bado hii pia katika yote sikuzungumza na mume wangu chochote, niko bado kwenye kushangaa. Fedha ni nyingi kweli kweli, na kimsingi kiukweli hata ingekuwa ni wewe, yani mimi na mume wangu, unajua tumetoka kwenye matatizo, yani ni baraka ndio tumebarikiwa mtoto, lakini yani hizi ruti za hospitali kuhusu matibabu ya mtoto wetu mpaka amekaa sawa zimegharimu sana pesa nyingi. Lakini pia hali yetu sasa ndio si hali ya kukataa pesa, lakini je, pesa imetoka kwa nani? Hilo ndio swali la msingi. Skola anasema mimi nimefanya maandalizi yangu kuelekea kazini, maandalizi ya kumwandaa mume wangu kwa ajili ya kuelekea kazini, lakini mume wangu akaniambia mbona kama huko sawa? Yani kuna ile kama kuna sana dua, nikishika tu simu na dua, yani nafanya mambo yote kwenye simu, lakini narudi pale kwenye ile miamala, mbona kama napata kitete, yani ni fedha nyingi. Skola anasema yani mume wangu anafanya kunishtua, wewe uko sawa? Na niko sawa, niko sawa mume wangu, yani niko sawa kabisa. Skola anasema nakumbuka nafika kazini, nafanya kazi, lakini kila muda mume wangu ananitumia message, yani nafikiri sijui anajua kuna kitu kwangu hakiko sawa. Nakumbuka si kawaida ya mume wangu kwa sababu tumezoeana, unajua ile nyumbani tuko wote, kazini tuko wote. Kwa hiyo kuna ile kwamba yes, yani nipo yupo hiyo.
Skola anasema kwa hiyo nilishangaa siku mume wangu akaniambia natamani leo tutoke lunch, leo tukapate lunch, yani leo tutoke. Skola anasema kwangu ni kitu cha kushangaa kwa sababu ni muda sasa hakijafanyika kwangu, mume wangu hajakitenda kwangu. Nakumbuka kweli tulipata nafasi ya kutoka na mume wangu, na mume wangu akaniambia nakuona hauko sawa, naona kabisa leo hauko sawa, hebu niambie mke wangu, ni nini kinakusumbua? Nini unakutana nacho? Nani anakusumbua hapa kazini? Nikamwambia mume wangu ushaanza wivu, hamna ananisumbua hapa kazini. Akaniambia hauko sawa, unakuwa kama unawaza kitu alafu unashtuka, nini kinakupa changamoto? Wakati huo tunapata chakula, Skola anasema nakumbuka mume wangu alinishika mkono akaniambia upasi kuwa na hali hiyo, usiniambie mimi. Nikamwambia mimi niko sawa. Kuna mtu anayekosa kufikiria chochote kweli? Si atakuwa huyo mtu amekufa. Yaani mtu ambaye uko hai, mume wangu, lazima uwe na mawazo, ufikirie mambo fulani fulani ya msingi. Mume wangu akaniambia yapi hayo? Naamini mambo yote ambayo unaweza kuyafikiria ya msingi ni kwa ajili ya ujenzi wa familia yetu, ambayo mimi kama baba, kama mume lazima nifahamu pia. Unataka kuipindua dunia? Nikamwambia hapana baby, hapana jamani. Yaani ni mambo tu kufikiria kupo. Akaniambia sawa, kama hutaki kunieleza, siku ukiwa tayari kuniambia nitafahamu. Skola anasema ilikuwa ni siku nzuri, lakini kwangu mimi kimsingi message zinazidi kuingia. Nakumbuka huyu baba akanitumia ujumbe akaniambia naweza nikakupigia simu. Skola anasema message yake pia sikuijibu. Nakumbuka siku ya pili simu yangu tena pia asubuhi na mapema, mwendo ni hule hule wa pesa. Sasa hapa mimi nilishtuka. Hii kwangu nikasema hapana, si kawaida mimi kutoka mapema kumwacha mume wangu hali ya kuwa wote tunafanya kazi sehemu moja. Lakini siku niliandaa navyoweza kuviandaa mapema sana, mimi nikatoka, wala